Crazy Rocket now available on PMBet.
Nilianza kwa kuwashukuru wote tuliopata fursa ya kuhudhuria dua yetu maalum ambayo ni ada na imekuwa ikifanyika tangu uanzishaji wa klabu hii, na moja kati ya wasia ambazo tumepewa na wazee wetu kwamba kila mwaka lazima tuanze na dua hii kuwarehemu wenzetu ambao wametangulia, lakini pia na kujiombea sisi tulio hai rehma, na Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye heri na sisi. Nashukuru kwamba wanasimba wengi na inawezekana wapo ambao sio wanasimba tumeweza kuhudhuria, na alhamdulillah wenzetu ambao wametoka mbali na madrasa mbalimbali wameweza kuja kutufanyia dua nzito. Mwaka wetu huu tumesema kwamba tunaanza na wito wa ubaya ubwela, lakini kwa fasiri sahihi ni lugha ya Kizaramo. Lakini niwakumbushe tu Wazaramo hao wanatuambia kwamba kumkomanyani giradi, maana yake kumuua nyani ni kumkusudia. Sasa kama tunakusudia kufanya mazuri, basi nia zetu na dhamira zetu Mwenyezi Mungu ajalie ziwe za kweli na zenyewe.
Amina rabbil alamin.
Lakini zaidi ya hapo niseme tu kwamba tumepita katika msimu mgumu uliopita na tunaelekea kwenye msimu mwingine ambao tunatamani uwe mwepesi.
Inshallah.
Yale ambayo yamepita hiyo ndio yamepita, na tumulike tunakoelekea. Tuaminiane, tuvumiliane, tuelekezane, na kwa hakika hilo ndio litakalotupa mwongozo mzuri wa kuweza kufanikiwa. Yale mambo ya miemko yale nadhani si utamaduni wa Simba Sports Club. Wakati nimefika leo alikuja bwana mmoja, bwana Hega. Wengi mnamjua kwa jina la 64. 64 nini sio? GB 64. Tukaja tukasalimiana pale. Lakini kabla ya hapo wamekuja wengine kuja kwangu mimi. Mimi naomba sana wana Simba wenzangu, ukinitukana, ukinisema mimi binafsi, wala hamna shaka, wala hakuna shaka na wala sikuulizi. Lakini ukimtukana mwenyekiti wa Simba unajitukana wewe mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe tafuta muda ambao utaweza kuupata kwamba utanitofautisha mimi Murtaza Mangungu na muda ambao utanitofautisha kuwa ni mwenyekiti wa Simba. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi inayohusu watu wengi. Hebu tuangalie tu ujio wetu leo hapa, wametoka watu wa mikoa mbalimbali kwa gharama zao. Kina mama wameona wamekuja wamependeza na madera wamenunua wao, wala hawajanunuliwa na klabu. Wengine kina baba mmekuja mmeshanunua jezi mpya, wala hamjanunuliwa na klabu. Ni kwa mapenzi ya klabu yenu. Wajibu wa kila mwanachama ni kulinda nembo ama alama ya Simba Sports Club. Na moja kati ya alama za Simba Sports Club ni viongozi. Sijui unajisikia fahari kiasi gani kile chombo ambacho wewe unasafiria unaamua kukitoboa. Sijui, sina hakika. Na nawakumbusha kwa sababu hapa wengi tumesali, wengine tumeomba dua kwa imani zetu. Katika sisi ambao tunaamini kwamba kuna uwepo wa Mungu, hakuna sehemu yoyote ambayo Mungu amekwambia unaweza ukafanya tendo moja likakupa dhambi na thawabu. Lipo mashehe? Aidha uchague upate dhambi au upate thawabu. Sasa kama wewe ni mwana Simba, likiwepo baya ndani ya Simba ukubali kwamba ndo Simba yako. Vinginevyo utoke Simba uende kwenye sehemu nyingine. Huwezi ukawa na miguu ambayo inatembea katika njia mbili.
Hata wasia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukatembea na farasi wawili kwa wakati mmoja. Sasa labda wewe uwe una imani tofauti. Na niwaambie tu kwamba huwezi ukaizungumzia sifa ya kitu chochote katika sehemu moja tu. Yaani kwa mfano, iwe unamwangalia tembo ukasema bwana mimi tembo na msifu kwa ukubwa wake kwa kumwangalia unyayo, unakosea. Kwa hiyo Simba lazima iwe na mambo mengine mazuri na mengine ambayo si mazuri. Yale ambayo si mazuri tunashirikiana, tunarekebisha, tunakwenda, tunafungua ukurasa mwingine, tunafanikiwa na tunasonga mbele. Hiyo ndio njia ambayo wameitumia wazee wetu kabla ya uwepo wetu sisi, na naamini ndio njia itakayokuwa sahihi hata sisi tukiondoka katika tumbo hili la dunia. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana.